Hii ni channel yako pendwa inayotoa habari mbalimbali, lakini pia inatoa na kufanya uchambuzi wa mzozo kati ya Ukraine na Urusi. Usisahau kusubscribe ili kuweza kuletewa notification pale tunapoweka taarifa mpya. Siku ya leo Jumatano, tuna habari kuu tatu ambazo zimetufikia mezani kwetu. Habari ya kwanza ikiwa inasema, katika mkutano wa NATO, Rais wa Ukraine Zelensky azidi kuomba msaada wa nguvu ya kijeshi kutoka mataifa ya NATO. Na habari ya pili ikiwa inasema, Ukraine inashughulikia uwezekano wa kufungua bandari za Bahari Nyeusi kwa aina zozote za mashehena. Habari ya tatu inasema, waziri wa ulinzi wa Ujerumani Boris alisema kuwa Ujerumani haitabadilisha msimamo wake kuhusu makombora ya kusafiri dhidi ya Ukraine. Tukianza na habari ya kwanza, katika mkutano wa NATO, Rais wa Ukraine Zelensky azidi kuomba msaada wa nguvu ya kijeshi kutoka mataifa ya NATO. Zelensky huko kwenye kilele cha NATO alisema kwamba NATO itaipa Ukraine usalama, Ukraine itafanya muungano huo kuwa na nguvu zaidi. Rais huyo wa Ukraine Zelensky alitoa hotuba ya hadhara mjini Vilnius wakati wa mkutano wa kilele wa NATO unaendelea, akisema kwamba anaamini katika muungano huo, hausiti kupoteza muda au kumtazama nyuma mvamizi yoyote. Hapa alimlenga Urusi. Pia Zelensky alisema na ningependa imani hii iwe ya kujiamini, imani katika maamuzi tunayostahili na ambayo kila mwanajeshi wa Kiukraini, raia, mama na mtoto anatizamia. Je, hii kweli ni hamu kubwa? Aliwauliza watazamaji wa mkutano huo. Wakiwa wamesimama kwenye jukwaa kwenye meza, Zelensky na mwenzake walikabidhiwa bendera ya Ukraine iliyokuwa ya wanajeshi wanaomtetea Bakhmut. Baada ya hotuba ya Zelensky, meya wa jiji hilo Bankuskas aliinua bendera juu ya mraba. Tukija habari ya pili, Ukraine inashughulikia uwezekano wa kufungua bandari za Bahari Nyeusi kwa aina zozote za mashehena. Sasa katika ajenda ya mamlaka ya Kiukraini, kazi kuu ni kuanzisha mauzo ya nje imara na kutabirika ya aina zote za bidhaa ambazo hazitategemea wimsi na usaliti wa Urusi, anaandika CFTS maneno hayo. Ukraine inapaswa kutumia uwezekano wote kwa hili, ikiwa ni pamoja na chaguzi za bandari za kina za Bahari ya Nyeusi, na ikiwa mapema usalama wa kupita kwa meli ulihakikishwa na makubaliano ya nafaka, basi utaratibu mpya unahitajika katika kesi ya kukopesha kwake. Kwa mujibu wa uchapishaji huo, mamlaka inazingatia machaguo mawili kwa kinachojulikana mpango B. Ya kwanza ni urejesho wa meli ya kiraia ya aina zote za mizigo bila idhini ya Urusi, lakini kwa ushirikiano wa Uturuki. Ya pili ni urejesho wa kujitegemea wa usambazaji, na hapa lengo sio kwa meli moja au mbili kupitia, lakini kwa ukanda kufanya kazi daima na kwa utulivu. Ndiyo sababu sehemu ya usalama ni muhimu. Mpenzi msikilizaji, hii inalenga dhidi ya Urusi ambaye alizuia bandari za Ukraine na hii ikasababisha Ukraine kutokupokea mizigo au nafaka mbalimbali. Waziri wa ulinzi wa Ujerumani Boris alisema kuwa Ujerumani haitabadilisha msimamo wake kuhusu makombora ya kusafiri dhidi ya Ukraine.
Na hakuna mipango ya kuhamisha makombora ya masafa marefu hadi Ukraine. Akijibu shutuma zinazoweza kutokea, waziri wa ulinzi Boris alisema kuwa Ujerumani ni mojawapo ya wasambazaji wakuu wa zana za kijeshi kwa Ukraine na kusisitiza kuwa bila msaada wa Ujerumani ulinzi wa anga wa Ukraine ni dhaifu. Mpenzi msikilizaji, Ujerumani ni mojawapo wa mataifa ambayo yanawasaidia sana Ukraine ikiwa kuwakabidhi vifaa vya kijeshi na mbinu ambazo wanazitumia Ukraine kupambana katika mzozo wao dhidi ya taifa la Urusi. Sasa leo waziri huyu wa ulinzi alizidi kuonyesha kwamba Ujerumani wana mpango, huku akijibu shutuma zinazoweza kutokea hapo mbeleni wa kusema kuwa Ujerumani ni moja ya wasambazaji wakuu wa zana za kijeshi kwa Ukraine, na pia akisisitiza kuwa bila msaada wa Ujerumani ulinzi wa anga wa Ukraine utakuwa ni dhaifu. Tukija habari ya kwanza katika mkutano wa NATO. Mkutano huu lengo lake kuu ni kuisaidia Ukraine, mataifa ambayo yanakuwa karibu au ambayo yameungana na kuunda NATO yamekuwa katika na lengo moja tu likiwa ni kuisaidia Ukraine kwa kuipatia silaha pamoja na mbinu na nguvu za kijeshi katika mzozo wake. Lakini hii haipo direct kwa sababu wao wanasema kwamba mataifa yote yaliyokuwa NATO yatasaidiana katika kupeana nguvu za kijeshi, lakini lengo kuu la mkutano au la maneno haya ilikuwa ni kuipa Ukraine nguvu, na huku rais wa Ukraine akiwa mpango kazi wake au ombi lake kubwa la kujiunga NATO ni kupewa nguvu. Ndio maana alinukuliwa akisema kwamba NATO itaipa Ukraine usalama, Ukraine itafanya muungano huo kuwa na nguvu zaidi. Hayo ni maneno ya rais wa Ukraine Zelensky alipokuwa katika mkutano wa kilele cha NATO huko jijini Vilnius. Kilele iko mkutano huo ambao umeanza jana, huku mpango kazi wa mkutano huo ukiwa umeanza mwanzoni mwa wiki hii. Na hapo tumefika tamati ya uchambuzi wa taarifa za mzozo kati ya Ukraine na Urusi. Usisahau kusubscribe ili kuweza kuleta notification pale tunapoweka taarifa mpya.